Shida tulio nayo ndani ya makanisa. Hiyo ndio shida tulio nayo ndani ya makanisa. Maandiko yanasema tukimpenda Yesu tutazishika amri zake.
Zake.
Hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema aje? Wale ambao wanampenda Mungu kaeni, sikilizeni. Kumpenda Mungu ni kufanya nini? Mungu anasema maana huku ndiko kumpenda Mungu. Twende.
Barua wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 3 inasema hivi. Inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Maandiko yanasema huku ndiko kumpenda Mungu. Twende.
kwamba tusishike amri zako,
Kwamba tusishike amri zake.
amri zake,
Kumbe kumpenda Mungu ni kuzishika nini?
amri zake, wala amri zake si nzito, nzito,
Amri zake. Twende. Wala amri zake si Kumbe maandiko yanasema amri za Mungu si Lakini leo makanisani watu wanasema amri za Mungu ni Hayo ni makanisa ya uongo.
nzito, ni nzito,
Ukisikia mchungaji yeyote anasema amri za Mungu ni zito, weka doubt. Weka doubt. Maandiko yanasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 3 inasema maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tusizike amri zake, na amri zake si Kumbe kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na amri zake si nzito.
zake, si nzito. Amen.
Ukisikia kanisa lolote ambalo linasema kwamba amri za Mungu ni nzito, hilo si kanisa la Mungu. Maana Yesu alisema nini? Hebu tuulize Yesu, wewe Yesu uliondoa sheria? Mathayo 5:17 ndio nzuri. Nipe Mathayo 5:17. Tuulize Yesu, wewe Yesu ulikuja kuondoa sheria ama bado sheria ziko? Maana umesema kanisa ambalo liko na imani ya kweli linafaa kuwa na sheria zako na liwe na imani yako. Lakini leo ndani ya makanisa ambayo yanasema kwamba yako na imani ya Yesu, yamekataa sheria za Mungu, yamekataa imani ya kweli ya Yesu. Kwa sababu gani? Wamekataa maandiko vile ambavyo yanavyosema. Hebu soma msomaji hiyo andiko.
Katika Mathayo 5 mstari wa 17 nayo inasema hivi.
Inasemaje?
Msidhani ya kuwa nilikuja kutangua torati au manabii.
Yesu anasema wakaaji wakaene, msidhani ya kuwa wakati Yesu alipokuja duniani alikuja kutangua torati wala manabii. Twende.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, Eti sikuja kutangua mbali Yesu hakuja kutangua torati au manabii, bali alikuja kutimiliza, kuitia nguvu.
Kutimiliza.
Lakini makanisa ya leo wanasema Yesu aliondoa sheria msalabani. Maajabu ya leo. Wakati Yesu anasema kwamba yeye hakuja kutangua torati wala manabii bali kutimiliza. Endelea msomaji.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana Yesu anasema amini nawaambieni,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Yesu anasema mpaka hii mbingu na nchi iondoke,
nyondi moya wala nukta moya ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Hata yote Yesu anasema yondi moja ama nukta moja ya Biblia iwezi ikaondoka hata yote yafanye nini?
yatimie. Yatimie.
Lakini leo watu wanaondoa wakisema Yesu alikuja kumaliza ama kuondoa sheria, lakini maandiko yamesema Yesu mwenyewe amesema hakuja kuondoa sheria bali kutimiliza. Na kanisa ambalo liko na imani ya kweli linafaa kuwa na sheria za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hao ndio watakatifu. Hebu nisome ile andiko la mwisho, nikaribishe mwalimu wa kipindi kingine ili aweze kuendelea, maana ameweza kujiandaa. Nipe kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12 ili tuangalie tunapoendelea kuangalia imani ya kweli. Hebu soma ile andiko msomaji. Ufunuo 14:12. Maandiko yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu. Soma msomaji.
Inasema hivi katika Ufunuo 14 mstari wa 12, naye inasema hivi. Hapa ndipo Penye subira ya watakatifu.
Maandiko yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu,
wale ambao wanazishika amri za Mungu Eti na imani ya nini?
na imani ya Yesu. Ya Yesu.
Watakatifu. Ukisikia mtu yeyote ambaye anajiita Kristo, Mkristo, maandiko yanasema Mkristo ama mtakatifu ni yule ambaye anashika amri za Mungu na kuwa na imani ya nani?
Ya Yesu.
Na kuwa na imani ya nani?
Ya Yesu.
Karibu sana mwalimu, uweze kuendelea na mada na tutaweza kubarikiwa.
Amen. Amen. Asante sana.
Haya. Basi tunashukuru kwa somo nzuri kama hilo. Tunaendelea na kujifundisha ukweli wa Biblia. Imani ya kweli ndio ambayo watu wanafaa waifate. Lakini huwezi ingia kwenye imani ya kweli, wala huwezi jua kama uko kwenye imani ya kweli kama usome maandiko na kama uelewi maandiko yanasema nini. Sasa kweli peke yake ndiye itakayofunua na ndiye itakayokuonyesha kama wewe uko katika imani ya kweli. Leo Wakristo wengi hawajui kuichunguza imani ya kweli. Wao wakiona tu mchungaji amevaa koti, amekuja na gari, amefungua kanisa, basi wanasema hiyo ndio imani ya kweli. Hapana. Kuchunguza imani ya kweli si kuchunguza kwa mavazi, wala si kuchunguza kwa pesa za mtu alizo nazo, wala kwa masomo ya dunia. Hapana. Tunatafuta imani ya kweli tukitumia maandiko matakatifu. Lakini maandiko matakatifu hayo yamekuwa kizungumkuti kwa wengi. Wengi wamekosa kuelewa na wengi wamelewa badala ya kuelewa. Ndio naona tumefika hapa ili tujaribu kuelewesha jamii wasije wakajipata katika mtego wa kuingia kwenye imani ya uongo. Lakini wengi hawatapenda bado kusikiliza kweli hizi. Kwenye kitabu ni cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 12. Sikiliza. Tulisema kutoka jana hapa tutafundisha Biblia kama ilivyo. Biblia ikisema jambo na sisi tunakubaliana naye. Sasa kama kutakuwa na mwenye atapinga aseme sio hivyo, akuja atuambie iko hivi na imeandikwa hivi kwa maandiko. Maana kile kitu ambacho kinaunganisha Wakristo ni Biblia. Kwa hivyo lazima tupewe Biblia kipaumbele na lazima tusikilize Biblia inasema nini. Kwa hivyo nikikosea tu unakuja unaniambia hapana, hapo umedanganya na hapo umesema hivi. Maana tunafaa tusikilize kweli. Hebu lazima tujue, lazima tufundishane, maana tukikosa hiyo tutadanganyika. Angalia ulimwenguni leo kuna ibada nyingi, kuna madhehebu mingi, lakini sio madhehebu haya yote yatapeleka watu mbinguni, hiyo sahau. Sio madhehebu yote na sio makanisa yote, sio misikiti, sio sijui Hare Krishna, sijui Hali Hindu, hao wote hawatafikisha watu mbinguni. Kweli ndiyo itakayofikisha watu mbinguni. Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni wa 17. Yesu anasema hivi, sikiliza, usijidanganye na uzuri wa kanisa, usijidanganye na majengo ya kanisa ama majengo ya msikiti ukafikiria ya kwamba tunashiriki hapa mimi nitaenda mbinguni. Hapana. Kanisa hata kama imejengwa ya dhahabu, msikiti hata kama imejengwa ya dhahabu, kama fundisho kweli ndani yake, kama waamini kweli ndani yake, hiyo itakuwa ni kazi bure. Utakuwa unajidanganya bure na mwishowe mtapotea. Hebu soma andiko.
Inasema watakase kwa ile kweli.
Lazima watu waweze kutakasika kupitia kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Neno lako ndiyo Kwa hivyo watu wanafaa wafahamu kweli ili wafikie kiwango cha
kweli. kutakasika.
Cha kutakasika, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo hili watu waitwe watakatifu, maana Wakristo wanafaa waitwe watakatifu. Ni nini kitakufanya wewe uitwe mtakatifu? Ni nini? Hiyo ni swali ambayo tunafaa tujiulize. Maana kuna mtu ambaye hatamuona Mungu asipokuwa mtakatifu. Sasa Wakristo wanafaa wajifundishe ni nini kinafaa kiwafanye wao Wakubalike mbele za Mungu, na wanaokubalika mbele za Mungu wanaitwa watakatifu. Kwa hivyo ni nini hiki ambacho tunafaa tufanye ili tuitwe watakatifu? Hebu nisaidie kitabu cha Revelation 14 mstari wake ni wa 12. Biblia lazima itueleze. Kwa hivyo wote ambao wanataka kurithi uzima, wanataka kuitwa watakatifu, basi wanafaa wanyamaze, Biblia iwaongoze, Biblia iwaelekeze. Lakini leo watu wanataka wakuwa watakatifu, wanataka waitwe wanafunzi wa Kristo, lakini hawataki kusikiliza Biblia waongoze. Hawataki. Lakini watakatifu Biblia ina define, inatuambia hivi. Sikiliza, soma andiko.
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Hapa ndipo penye subira Imetaja watakatifu, si ndio?
ya watakatifu. Ndio.
Imesema hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Watakatifu.
Kwa hivyo Biblia na mbingu inatambua watakatifu.
Watakatifu.
Na Wakristo wanaokolewa kutoka dhambini wakuwe watakatifu.
Watakatifu.
Sasa Biblia inasema hapa ndio subira ya watakatifu.
Watakatifu.
Tuende.
Hao wasishikao amri za Mungu.
Kumbe hao watakatifu kenye kimefanya waitwe watakatifu, kitu ya kwanza wanashika amri za nani?
Za Mungu.
Wanashika amri za nani?
Za Mungu. Na imani ya Yesu.
Na imani ya nani?
Ya Yesu.
Wanashika vitu ngapi?
Vitu mbili.
Amri za Mungu na imani Wanaitwa Wanashika vitu ngapi?
ya Yesu. watakatifu. Mbili.
Amri ya Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Sasa enda ulize Wakristo leo, na leo nawauliza. Je, mnajua amri za Mungu na imani ya Yesu? Angalia, maana imani ya Yesu pekee na amri za Mungu pekee ndizo zitakazo kufanya wewe uitwe mtakatifu, ukubalike.
Mtakatifu,
Lakini bila kufahamu hiyo, hata uende kanisa imejengwa na dhahabu, utakuwa unafanya kazi bure. Kazi bure. Hiyo ni Biblia imesema. Sasa imani ya Yesu ni gani? Nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 3. Sikiliza. Alafu baadaye tukuje kwa amri. Maana wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu wanaitwa watakatifu. Sikiliza, soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
2 mstari wake ni wa 3.
Nasema, na katika hili twajua ya kuwa,
na katika hili, alafu soma na nguvu. Na katika hili twajua,
na katika hili twajua ya kuwa tumejua yeye,
tumemjua yeye,
ikiwa tunaishika amri zake.
Ikiwa tunashika amri zake, tunazishika amri zake.
Yeye asemaye, nimemjua, wala asishike amri zake,
yeye asemaye nimemjua, wala asishike amri za Mungu, Huyo ni nani?
ni muongo. Ni muongo.
Ambaye anasema mimi ni Mkristo na najua Yesu, lakini ashiki amri zake, huyo ni Kwa hivyo akijiita Mkristo atakuwa ni Mkristo wa Maana Wakristo wa kweli wanashika amri za nani?
muongo. uongo. Za Mungu.
Sio ni Biblia imesema?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo hakuna mtu atashinda ulimwengu, hakuna mtu atamwona Mungu asipokubali Yesu ni mwana wa Mungu. Leo tunakataa Uislamu na tunakataa kuingia msikitini, maana wamepinga mwana wa Mungu. Wamepinga mwana wa Mungu. Wanasema hapana, Yesu si mwana wa Mungu. Hebu nisomee Qur'ani hapo. Qur'ani 6 aya yake ya 101. Angalia. Fungua tu usome haraka. Qur'ani 6 aya yake ya 101. Ndio unaona tulisema mkutano wetu ni wa uhuru, tena ni mkutano wa amani. Vitabu zote za madhehebu tunazisoma. Tuko na catechism, tuko na vitabu za Kiislamu, tuko na Biblia, tuko na vitabu vingine vya kando kando vya viongozi wa madhehebu walizoandika kama Fundamental Belief za SDA, Church Manual ya SDA, Catechism ya Katoliki, kuna vitabu za hadithi za Kiislamu, kuna Qur'ani hapa. Angalia, maana hizi vitabu ndio zinaongoza watu kupotea. Kwa hivyo tumekuja nazo nje. Kwa hivyo kama kutakuwa na mtu ambaye atasema tunaongea uongo, akuja tuambie kama viongozi wao waliandika uongo, na kama waliandika uongo basi ajitayarishe kupotea na wao, na akijua wameandika uongo ajue vile atajiondoa. Angalia hizo vitabu.
Qur'an,
Leo makanisa na baadhi ya madhehebu haiongozwi na Biblia peke yake, hapana.
Kuna watu wanaitwa wazee wa kanisa na viongozi wao. Walikaa wakaandika wakasema, sasa Biblia peke yake haitoshi, wacha tuandike church manual. Yaani vile gari unaenda kununua gari ama unanunua redio, inakuanga na karatasi ya kuelekeza wewe, inaitwa manual. Manual inakuelekeza vile utakavyotumia hiyo gari ama hiyo redio. Sasa leo kanisa naye wako na church manual. Hiyo ni kanisa la SDA, church manual. Yaani hiyo inakuelekeza na inatambua imani ya SDA, yaani inakuelekeza kwa imani yao. Sasa leo ukikosea kuvunja na ukavunja sheria moja ya church manual, wanakuambia umeasi. Wanakuambia wewe batizwa, rudi kwa darasa la ubatizo, uanze afresh mambo na imani. Angalia. Sasa hizo vitabu ndio zimebeba imani ya watu leo. Sio Biblia imebeba imani, lakini vitabu hizo zina hatari, na usipozisoma vizuri na kuzizingatia utapotea na utaamini ukifikiria unaamini ukweli, kumbe unaamini uongo. Tunaona tumezitoa nje, maana tumezisoma tukaona mahali ambapo zinatupeleka si pazuri, tukasema wacha tushare na watu nje, watu wenye hizo imani. Qur'an iko hapa, kama kuna Muislamu anakuja anasema tumesoma vibaya, kama kuna mwenye anatetea vitabu za madhehebu aseme hapana, haisemi hivyo, kuja tusaidiane. Angalia sasa, kwa nini leo sisi hatujakuwa Waislamu na kwa nini hatuwezi ingia msikitini? Maana wamepinga Yesu si mwana wa Mungu. Na ni nini kinawaambia, nini kinawajengea hiyo imani ya kutokumwamini Yesu kama mwana wa Mungu? Sikiliza Qur'ani 6 aya yake ya 101 wanasema haje?
Qur'an 6
aya yake ya 101
inasema hivi: yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Wanasema ndani ya Qur'an, wanasema Mungu wao ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Correct?
Inaaminikanaje awe na mwana?
Sasa wanauliza swali, inawezekanaje awe na mwana
hali ana mke?
Ati ana nani?
Mke.
Sio ni Qur'an?
Hiyo ni Qur'an.
Kama kuna Muislamu anasema tumesoma vibaya, akuja atusaidie. Hebu rudie hiyo haya, sikiliza.
Qur'an sura ya 6
aya yake ya 101 Suratul An'am.
inasema hivi, Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu Kwa hivyo Qur'an inamwelezea Mungu kama muumba wa mbingu Alafu
na ardhi. na ardhi. inaaminikanaje awe na mwana?
Inaaminikanaje, inawezekanaje awe na mwana
hali ana mke?
Kwa hivyo Mungu ama Allah wa Kiislamu wanayemwamini hana
ana mwana, ana mke.
maana hana Kwa hivyo ile siku atapata mke ndiye atapata mtoto, Maana Qur'ani inauliza inawezekanaje awe na mwana na hana mke?
ndiye atapata mtoto.
Inamaanisha Mungu wao ili apate mwana lazima akuwe Haya, chukua Biblia tuulize Mungu wa Biblia, wewe uko na mwana?
na mke.
Angalia Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Sikiliza.
Yohana 3 mstari wake ni wa 16.
Sasa tukikosa kusoma hizi vitabu zote tutasaidiaje Waislamu? Na kama Waislamu ndio wenye ukweli, wasipozisoma hizi vitabu na watoke nje watetee imani, watasaidiaje Wakristo? Ndio unaona tunatoka nje tujaribu kufufua mambo ambayo ya kweli na bado tunafunua ya uongo. Soma hiyo Biblia inasemaje?
Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Sio ni Biblia?
Ndio.
Maandiko yanasema Mungu aliupenda
ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Kumbe Mungu aliyependa ulimwengu ako na mwanawe ako na mwanawe Lakini Mungu wa Kiislamu amesema kwa sababu Lakini Mungu wa Biblia aliupenda ulimwengu akamtoa
wa pekee, pekee. ana mwana hana mke. mwanawe pekee, mwanawe pekee.
akamtoa Sasa Mungu wa Biblia ulizaa aje mwanao pekee? Nisaidie Yakobo 1 mstari wake ni wa 18. Angalia, lazima Biblia hizo vitabu lazima ziseme zenyewe. Tunasoma Qur'an, tunasoma Biblia ili tujue ukweli iko wapi, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Maana hatuwezi tukaamini hivi hivi tu, lazima tuchunguze tuone ni gani nasema
kweli.
Soma hiyo.
Maandiko yanasema hivi, Yakobo 1:18.
Na iseme,
Kwa kupenda kwake mwenyewe,
kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kumbe Mungu anazaa
kwa neno, kwa neno,
anazaa anatamka, anatamka na neno linakuwa Hiyo ndio maana ya kuzaa Kumbe Mungu wa Biblia hahitaji mke ili akuwe na
hivyo. kwa neno. mwana.
Anatamka na anazaa kwa Lakini Mungu wa Qur'an anahitaji nani?
kutamka. Anahitaji mke Akuwe na mwana.
ili akuwe na nani? Waone hao ni Mungu wawili tofauti. Maana wa Biblia anaongea hivi, wa Qur'an anaongea hivi, si ndio?
Ndio.
Alafu niambie, alafu nasikia Waislamu wanasema tunaabudu Mungu mmoja na Wakristo. Hapana, sio Mungu mmoja. Maana Mungu wenu hana mwana, na ili akuwe na mwana anahitaji akuwe na mke. Lakini wa Biblia ako na mwana na anazaa kwa neno, anatamka. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Biblia kunazaliwa kupitia kupitia Bas, huyo ndio Mungu wa kweli.
neno, neno.
Ukiona Mungu ambaye anahitaji mke ili apate mwana, huyo ni Mungu bandia. Huyo labda hata anaweza kuwa ni Mungu mwanadamu. Lakini Mungu ambaye anatamka na jambo linakuwa, basi huyo ndio Mungu wa kweli. Anatamka, anatamka na linakuwa, huyo ndio Mungu wa kweli. Hivyo sasa Waislamu kwa kupinga na kwa kudanganywa, na walidanganywa na nani? Mungu hana mwana. Nisaidie Qur'ani 72. 72 mstari wake ni wa kwanza. Hiyo inaitwa Suratul Jin, yani sura ya majini, Suratul Jin. Hiyo 72 mstari wake ni wa kwanza, na usome mpaka watatu. Alafu Koome yako wapi aweke taa. Sikiliza. Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali hawe na uzima wa milele. Angalia, shetani akakuja akasema hapana, akaongea na Waislamu, maana alijua Waislamu akiamini Yesu kama mwana wa Mungu watapata uzima. Akawaambia sasa nyinyi msiamini mwana wa Mungu, na hivyo ndio wataenda jehanamu kwa mujibu wa Biblia. Maana hakuna mwenye taona mbingu asipokubali mwana wa Usome hiyo
Mungu. Qur'ani
Suratul Jin.
Ndio.
Soma
72
mstari wake ni wa pili.
Mstari wake tuanze wa kwanza au wa pili?
Wa pili ndio mzuri.
Inasema hivi, inaongoza katika uongofu.
Soma.
Inaongoza katika uongofu.
Anzia verse 1.
Inasema hivi, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani.
Sema, Sasa hiyo ni Qur'an, Muhammad akiwa hai. Wakati Muhammad anasoma Qur'an, kundi la majini lilisikia Qur'an Muhammad akisoma, alafu likasema haje.
Inasema hivi, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Sema, Kwa hivyo Muhammad anaambia Waislamu ndani ya Qur'an imefunuliwa kundi moja la majini nini?
likisema Lilisikia Qur'an likasema,
anasema kundi hilo lilisikia Qur'an likasema,
hakika tumesikia Qur'an ya ajabu.
Majini wakasema Qur'an ya ajabu
inaongoza katika uongofu.
Soma.
Kwa hivyo tumeiamini.
Kwa hivyo majini wakaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Kwa hivyo kitabu cha majini ni gani?
Qur'ani.
Maana wameamini kitabu cha Soma.
Qur'ani. Inasema hivi, wala hatutamshirikisha yeyote.
Sasa hao majini wakasema hatutamshirikisha yeyote
tena na Mola wetu.
Na Mola wetu.
Mstari wa 3.
Twende.
Na kwa hakika
wakasema, na kwa hakika
utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Sasa majini wanasema utukufu wa Mola wetu umetukuka Kwa hivyo ni Mola wa sio Mola wa mbingu.
kabisa. majini,
Hapana. Ni Mola wa Maana kwa hiyo haya ni majini wanaongea, wanasema utukufu wa Mola wetu
majini. wanaongea, umetukuka kabisa.
Ukisikia Mola, si ati Mola ni Mungu peke yake, hapana. Shetani naye anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa hivyo hapo majini wanazungumzia Mungu wao, Mungu wao, yani kiongozi wao Shetani. Wanasema utukufu wa Mola wao umetukuka. Soma.
Inasema hivi, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
wanaendelea kusema haja, Soma.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Kwa hivyo majini ndio waliambia Muhammad, Mola wetu hana mtoto wala hana hana mwana wala hana Basi Muhammad akachukua hiyo imani akapatia Waislamu.
mwana, Ana mke. Waislamu.
Usome 14. Walisilimu hao majini wakawa Waislamu. Sikiliza, na hakuna Muislamu ulimwenguni anapinga majini si ndugu zao. Wanasema ni ndugu zetu wa imani, na wanaamini kuna majini wazuri na majini wabaya. Shetani aliwachezea kweli. Wanaamini hivyo, wanaamini majini mazuri wanasali nao msikitini. Ndio unaona Muislamu akimaliza sala anaanza kusalimia ndugu zake wa kando. Ako peke yake tu, lakini utasikia anasalimia. Akimalizia ndio aamke sasa. Angalia, anasalimia ndugu zake walioko kushoto na walioko kulia, mandugu zake wasioonekana, ndugu za kijini, ndugu zake. Wanaamini majini ni viumbe wa Mungu, wanaamini majini waliumbwa waabudu Mungu. Wewe utafuta rafiki yako Muislamu muulize hiyo habari, uone kama hatakwambia hivyo. Qur'ani yao imewafundisha hivyo, na hao ndio walisema Mungu hana mwana wala hana mke. Kwa hiyo Waislamu wamedanganywa na majini ya kwamba Mungu hana mwana. Waislamu wamedanganywa na mashetani ya kwamba Mungu hana mwana. Lakini Mungu mwenyewe katika Biblia anasema kuna mwanao wa pekee, si ndio?
Wa pekee, Ndio.
Na unajua Biblia ni kitabu kilichotangulia, Qur'ani ikaja Kwa hivyo Qur'ani ilipokuja nyuma ilikuja na uongo wa kupinga, maana Muhammad amekuja kama Yesu amesulubiwa, ameenda amekuja miaka ya 500 hapa nyuma.
Tangulia. ikaja nyuma. shetani mbinguni,
Kwa hiyo imani ya Kiislamu si imani ya kweli.
Ukweli.
Kama kuna Muislamu kwa eneo hili anasema ni ya kweli, karibia. Karibia tuambie hii imani yako ni ya kweli kivipi? Ni vipi kivipi? Maana ukimuondoa Yesu kama yeye si mwana wa Mungu, wewe una uhusiano wako mbingu inakuwa ni kama unakuwa umejitenga na mbingu. Sikiliza. Hebu nisaidie, kitabu ni cha Yohana Injili 10 mstari wake wa 36.
Alikuwa mtume kama vile unasaa unatuma mtoto.
Angalia. Alafu tunaomba urudi kesho ukiwa soba ndio uulize swali. Tunataka mtu mwenye ako soba. Sikiliza. Maandiko yanasema hivi.
10:36 36 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
ama 33. Tunauliza Yesu mwenyewe, je, ni Wakristo wanakusingizia wewe ni mwana wa Mungu? Ama wewe Yesu mwenyewe ulipokuwa duniani ulisema wewe ni nani? Soma hiyo.
Maandiko yanasema hivi. Je, Baba aliyemtakasa?
yeye Yesu anaongea na Wayahudi, anamwambia je, yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
ninyi mnamwambia anakufuru?
Kwa nini nyinyi Wayahudi mnamwambia nimekufuru?
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu alipoambia Wayahudi yeye ni mwana wa Mungu, Wayahudi walisema amekufuru.
Amekufuru.
Leo Wakristo wakisema Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu wanasema mmekufuru.
Mmekufuru.
Wayahudi walisema Yesu amekufuru.
Amekufuru.
Leo Waislamu wanasema tumekufuru.
Tumekufuru.
Wanasema ni jambo haliwezekani. Sasa leo Wayahudi wa leo ni Waislamu. Kumbe hiyo imani ilianza kitambo. Sikiliza. Yesu mwenyewe anakiri na hakuna mtu atamuona Mungu akimwacha Kristo kuamini kama mwana wa Mungu, umepoteza network ya mbingu. Yohana 3 mstari wake wa 36. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Kwa hivyo hapa tunasoma hizo vitabu. Vitabu tunasoma Biblia, tunasoma Quran, tunasoma vitabu vilivyoandikwa na viongozi wa makanisa. Maana hizo vitabu ndio zimedanganya wengi kwenye kizazi chetu cha leo. Watu wameacha kweli, wamefuata maneno ya wanadamu. Kama waliokufa Shakahola waliacha kusikiliza Biblia, wakaamini maneno ya Mackenzie, wakamalizia
Shakahola.
Basi inaweza kuwa uko na Shakahola yako kwa Direction nyingine na una habari.
Yohana 3:36.
Na tutaifunua hapa tu. Soma hiyo.
Maandiko yanasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Na isema Lazima kila mwanadamu amwamini nani?
Mwana wa Mungu.
Amwamini nani?
Mwana wa Mungu.
Ili
awe na uzima wa milele.
Lazima tumwamini Yesu ili tuwe na uzima Ili tuwe na uzima Waislamu wamekosa kumwamini nani?
wa milele. wa milele. Mwana wa Mungu.
Wanasema Mungu ana nani?
Ana mwana.
Sasa watapataje uzima? Watapataje uzima? Wewe ndio ite shek kesho. Sikiliza. Watapataje uzima? Malizia hiyo andiko.
Maandiko yanasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana yuna uzima
wa milele. Asiyemwamini mwana ataona uzima.
Na Waislamu wamekosa kumwamini nani?
Mwana.
Hawataona nini?
Uzima.
Ni mimi nimesema?
Hapana.
Ni nini?
Ni maandiko.
Yamesema nini?
Asiyemwamini mwana uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
ataona Basi hiyo ni ghadhabu. Tutaweza kuendelea kesho na hiyo mada. Angalia. Maana hata baadhi ya Wakristo leo wamekosa kuamini Yesu kama ni mwana Wamemfanya Yesu kuwa Mungu pekee.
wa Mungu.
Wamekosa kumwamini kama ni mwana wa Mungu wa pekee, si ndio?
Ndio.
Hebu nipatie kwanza Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Hii mada ni kubwa. Angalia, Waislamu wamedanganyika sehemu kubwa, baadhi ya Wakristo naye wamedanganyika sehemu. Lakini Biblia tunafaa tuisikilize, ituambie Yesu ni nani? Je, ni Mungu wa pekee ama ni mwana wa Mungu wa pekee? Soma andiko.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu.
Yesu mwenyewe anasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Kumbe Yesu akiwa duniani alikuwa anaomba watu wamfahamu Mungu wa pekee Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu wa pekee na huyo Mungu wa pekee wa kweli ndio baba ndio baba Kwa hivyo Yesu anaomba watu wamjue Mungu wa pekee Soma.
wa kweli. wa kweli, wa Yesu, wa Yesu. wa kweli. Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu pia anaomba katika dua yake wamjue pia yeye kama mwana aliyetumwa na Mungu wa pekee si ndio?
wa Mungu wa kweli, Ndio.
Kwa hivyo kwa Biblia mzima inatangaza Mungu wa pekee na
wa kweli mwanawe Yesu Kristo.
Kwa hivyo kuna baba wa pekee na kuna mwana wa Mungu wa pekee
wa pekee.
Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 20 mstari wake ni wa 16. Lakini leo kuna sehemu ya Wakristo nao wamedanganyika, wamesema hapana, tukienda mbinguni Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Wanasema hivyo, Yesu ndio Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Tukienda mbinguni tutamwona baba yake na yeye. Angalia, soma andiko.
Yohana 20 mstari wake wa 17.
Anasema nini?
Maandiko yanasema hivi. Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akawaambia, usinishike, Wakati Yesu amefufuka alikuwa anaongea na wanafunzi, akaambia mama yake, usinishike maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Yesu akamtuma Mariam aongee na ndugu zake, awaambie nini?
Ninapaa kwenda kwa baba yangu.
Yesu anasema ninapaa kwenda Kumbe baba wa Yesu wakati Yesu ako duniani, babaye alikuwa
kwa baba yangu. mbinguni.
Twende.
Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu.
Kumbe baba wa Yesu ndio baba we, Kumbe Yesu ako na baba yake, na huyo baba yake ndio baba Soma.
ndiye baba yetu. wetu. Kwa Mungu wangu,
anasema naenda kwa Mungu
wangu, naye ni Mungu wenu.
Kumbe Yesu ako na Mungu na huyo Mungu ni Mungu Yesu ako na Mungu na huyo Mungu ni Mungu Hiyo ndio Biblia.
wake, wetu. wake, wetu.
Yesu ako na babaye ambaye ndio Mungu wa pekee wa kweli. Full stop, kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo Mungu aliyependa ulimwengu hakuna mwanawe, ndio naona alimtoa mwanawe akafa msalabani. Kwa hivyo leo Waislamu wamepotea kwa kukosa kumwamini huyo mwana ambaye anafaa wafikishe mbinguni. Sikiliza Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Ukikosa kumwelewa Yesu kama mwana wa Mungu, tayari umeanza kujichimbia ama umeanza kukaribia kuingia moto wa jehanamu. Maana Kristo peke yake ndiye anafaa kushike akupeleke mbinguni.
Anafaa kufundishe ukuwe na imani ya kweli, huyo peke yake. Ukimkosa wewe umepoteza vitu vyote vya maana, ama umepoteza ufalme. Soma hiyo.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia.
Sikiliza. Yesu akasema, Yesu anasema yeye ndiyo yeye ndiyo Ni njia ya kwenda Meru Town?
njia, njia. Hapana.
Ni njia ya kwenda kwako?
Hapana.
Anasema yeye ndiyo Kwa hivyo ni njia ya kwenda Kwa hivyo hakuna njia nyingine ya kupeleka watu mbinguni isipokuwa nani?
njia. mbinguni. Ya Yesu.
Kwa hivyo lazima tumuelewe Yesu ili tupate njia ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Lakini leo Waislamu wamemkataa Yesu kama njia ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Sasa wataendea njia gani?
Hatari.
Wataingilia wapi? Sikiliza, malizia.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, na kweli, na uzima.
mimi ndimi njia na kweli Tena yeye ni kweli na Kwa hivyo yeye ndiye anapeana nini?
uzima. Uzima.
Yeye ndiye anapeana nini?
Uzima.
Kwa hiyo ukikosa kumfahamu utapata uzima?
Hapana.
Na lazima tumfahamu kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini wale ambao watamfahamu kama Mungu pekee watapotea, Maana yeye ako na baba yake, baba yake ndio Mungu wa pekee wa Si ndio?
watapotea. kweli. Ndio.
Yeye ni mwana, anabaki kuwa mwana wa Soma.
Mungu. Mtu aji kwa Baba.
Tena nasema hakuna mtu atafika kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo lazima tumfahamu Yesu ndio tufike kwa Yesu anasema mtu haji ila kwa njia Kwa hivyo ukienda mbinguni, step ya kwanza ni ya nani?
Baba. kwa Baba ya mimi. Ni ya Yesu.
Ya pili ni nani?
Ni Baba.
Unamfahamu nani wa kwanza?
Yesu.
Alafu wa pili?
Baba.
Wa kwanza?
Yesu.
Wa pili?
Baba.
Wa kwanza?
Yesu.
Wa pili?
Baba.
Basi lazima watu wafahamu, lakini utafikiria shetani ni mjinga, aache watu wafahamu Yesu. Ndio unaona ameamsha Waislamu wakampinga. Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hana mke, hana mwana. Leo hujawasikia Waislamu? Na baadhi ya Wakristo akawadanganya hapa, akawaambia hapana, tukienda mbinguni Yesu ndiye anatawala kule, yeye ndio Mungu mmoja. Wanaondoa baba yake, wanambakisha yeye kuwa peke yake mbingu. Wanasema alijifanya, alicheza role. Kuna watu wengine wanasema alicheza role, alikuwa ndio Mungu alipokuja duniani akatoka kwa uungu wake akavaa mwili wa mwanadamu. Hapana, wacha tuulize Biblia saa hii. Nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana, situende mbinguni tuone. 22 mstari wake ni wa pili. Sikiliza, angalia, tukienda mbinguni tutapata ni Yesu peke yake ama tutampata akiwa na baba yake? Soma hiyo
22:2.
Soma
Ufunuo wa Yohana. Maandiko yanasema hivi, katikati ya njia kuu yake, Inasema hivi, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
anzia verse 1. Huyu ni Yohana wa Patmo aliyeonyeshwa mbingu, si ndio?
Ndio.
Na Yohana amefunua mambo ya ajabu. Huyo ni jamaa, ni mwanafunzi pekee ambaye alitupwa kwa mafuta na hakuungua. Alitupwa kwa mafuta kwa sababu ya imani ya mwana wa Si alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu?
Mungu. Ndio.
Huyo mwenye aliandika kitabu cha Yohana, huyo anaitwa Yohana, aliandika kitabu cha Ufunuo. Huyo alimuona Yesu mwenyewe alipozaliwa na alipoenda si ndio?
mbinguni, Ndio.
Sasa baada ya Yesu kuondoka, wanafunzi walibaki ulimwenguni, wengine wakauawa kwa sababu ya Lakini huyu Yohana peke yake ndiye alistahimili mateso, hakuweza kufa.
ukweli.
Wakaamua wamtupe katika kisiwa cha Patmo, maana waliona huyu mtu wanamtesa hakufi, wamemtupa kwa mafuta achomeki. Sasa walipomtupa kule, ndio Mungu akamtokelezea, akampatia vision, akamwonyesha kama sio huyo Yohana hatungekuwa na kitabu cha Ufunuo. Maana Mungu angeruhusu akufe kama hajaandika kitabu kinachobeba historia ya kipindi cha mwisho. Ndio unaona kwenye hiyo kitabu kuna sita sita, na watu wengi hawajui hata sita sita ni nini, hawajui. Wamedanganywa, Mackenzie anawadanganya ati ni huduma namba. Alikuwa anadanganya watu ati ni huduma namba. Angalia Mackenzie, watu wako na dhana tofauti. Kwa hivyo lazima tusome hiki kitabu na tutafundisha watu hapa waelewe maana ya sita sita ni nini. Wasome hicho kitabu waelewe nini maana ya mnyama, na ndio tunaingia sasa hivi. Sikiliza. Wanyama ambao wanapatikana pale, kuna beast ambaye ako na vichwa saba, siwawekee. Angalia, watu waelewe huyo mnyama ni maana yake nini. Sikiliza. Sasa huyo alionyeshwa mbingu, anaonyeshwa nini? Soma andiko.
Ufunuo Yohana 22:1.
Soma.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
Yohana akaonyeshwa mto Wa maji wa uzima
wenye kung'aa kama bilauri,
wenye kung'aa kama bilauri,
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu.
Na huo mto wa uzima ulikuwa unatoka kwenye kiti cha Baba cha enzi
cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Kwa hivyo tukienda mbinguni viti ni ngapi?
Mbili.
Kuna kiti cha Baba Mwenyezi na kiti cha
Mungu Mwana Kondoo ambaye ni Yesu.
Si Mwana Kondoo ni Yesu?
Ndio.
Kwa hivyo tukienda mbinguni tunapata viti ngapi?
Mbili.
Kiti ya kwanza na ya pili Kiti ya kwanza na ya pili Yohana hiyo hiyo 3 mstari wa 5.
ya Mungu ya Yesu. ya Mungu ya Yesu.
Sasa wale ambao wanasema hapana, ni kiti cha Yesu peke yake, Yesu ndiye anatawala huko peke yake, mmekosea. Kwa nini mnamchukia baba yake? Aliwafanyia nini? Mbona mnamuondoa? Sikiliza, soma andiko.
Ufunuo Yohana 3:5.
Soma.
Maandiko yanasema hivi. Yeye ashindaye,
Yesu anasema yeye hashindaye
atavikwa hivyo mavazi meupe,
hatavikwa mavazi meupe,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Yesu anasema sitalivuta kamwe jina lake kwenye kitabu cha uzima.
Cha uzima.
Alafu
nami nitalikiri jina lake.
Yesu anasema nami nitalikiri jina lake Atalikiri mbele za nani?
mbele za Baba yangu. Za Baba yangu na mbele za malaika.
Kwa hivyo jina la washindi watakao rithi uzima wa milele, Yesu atakiri mbele za Baba Anasema atakiri mbele za Baba na mbele
yake. yake za malaika zake.
Kwa hivyo kuna baba wa nani?
Wa Yesu.
Na kuna kiti cha nani?
Cha Yesu.
Na kuna kiti cha nani?
Cha Mungu.
Hivyo sasa yule mwenye atapigana na Biblia ajitokeze tumuone.
John anaitwa.
Kama kutakuwa na mtu atakuwa na swali bado nakaribia pale. Angalia. Kama kutakuwa na mtu anapinga Biblia, anapingana na yale ambayo tunafundisha, pinga kwa hoja. Pinga kwa hoja, useme hapana, hapa mmedanganya, iko hivi na hivi. Angalia, mbinguni tumeona kuna kiti cha Baba na kiti cha Mwana. Kiti cha Mwana, sikiliza. Nafikiri hiyo tutaendelea kesho. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Kwa Biblia kuna vitabu mbili ambavyo hautaisikia ukihubiriwa kanisani. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Danieli. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Ulisomewa lini na pasta wako? Kitabu cha pili, kitabu cha Revelation, Ufunuo, ulisomewa lini? Leo wachungaji wanasema hapana, maneno yenye yanapatikana kwa kitabu cha Ufunuo ni maneno magumu, tutakuja tusomewe mbinguni. Angalia, weka wanyama Collins. Nekea wanyama wanne. Wanasema wachungaji walipoenda kwa shule za theology. Unajua leo wachungaji ili wafungue kanisa na ili wakuwe na congregation kubwa, lazima wakuwe na certificate ya theology, shule yenye wanajifundisha. Leo mtu anamaliza form 4 anakosa kazi, anashawishika labda na rafiki yake ama pasta wake, anamwambia sasa wewe ningeomba usome kazi ya upasta. Leo watu wanasomea kazi ya upasta leo. Angalia, leo kuna wachungaji ambaye wamejituma, hawajatumwa na Mungu. Wachungaji wa kweli ni wale ambao wametumwa na Mungu, sio wewe ujitume. Kwenye hii Biblia Mungu hajawahi sema watu wajitume ndio wawe wachungaji wangu. Hapana. Yeye mwenyewe anasema hivi. Hebu weka kamba kwanza. Yeremia 1 mstari wake ni 4. Hata zamani kabla haya mambo hayajaribika, zamani kama unakumbuka siku za enzi ya nyanya ya nyanya ya nyanya yako, pasta walikuwa wanamlea, wanaona tabia zake akiwa mdogo, wanajua huyu ni mchungaji. Wanamlea katika karama hiyo na wanamwombea, mwishowe wanampatia kuwa mchungaji wa kanisa. Hakuna mahali ameenda. Lakini leo mtoto amesoma, anaona hakuna kazi, anasema wacha nijaribu hii. Angalia, na hakuitwa. Kwa hivyo kuna wachungaji waliojituma, hawajatumwa na Mungu. Mungu wachungaji wake anasemaje? Soma hiyo.
Yeremia 1:4 Maandiko yanasema hivi.
inasemaje?
Neno la Bwana likanijia kusema,
neno la Bwana likamjia Yeremia likisema,
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Kabla sijakuumba katika tumbo
Nalikujua.
Alafu
na kabla hujatoka tumboni,
na kabla hujatoka tumboni Nalikufanya nini?
nalikutakasa. Nalikutakasa.
Wana naacha watu kwa giza, itafute sehemu iweke. Tafuta sehemu ama iweke kwa stand hapo. Angalia, Mungu anasema kabla hujazaliwa nalikujua.
Nalikujua.
Najua ni Yeremia alikuwa anatoa excuse. Anasema, hey Mungu, tunasema niende nihubirie watu, mimi labda sio mhubiri. Mungu akamwambia hapana, ni wewe nimekuchagua. Yeremia aliambiwa nimekuchagua kabla hujazaliwa, nimekuchagua. Soma.
Inasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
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 Alafu
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ati nini?
Nalikutakasa.
Alafu
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ati nimekuweka kuwa nabii Kwa hivyo kabla Mungu amweke kuwa nabii wa mataifa, anatangaza amemjua, amemtaka, kisha akamtuma akamweka kuwa nabii wa mataifa.
wa mataifa. amemjua, amemtakasa, Wa mataifa.
Lakini leo watu hata hawajulikani, watu hata yani walikuwa kwa shule, mtu alikuwa anasomea labda mambo ya engineering, ikifeli anabadilisha, nasema acha nisomee uchungaji. Sasa hao kwa sababu hawakutumwa na Mungu ndio wamefanya leo makanisa zimekuwa mingi ambazo hazisaidii watu kiimani. Hao hao ambaye hawajatumwa na Mungu ndio wamefanya leo watu wako kwa taabu kubwa. Nyinyi hamjaona dunia vile iko, laana ya Mungu iko kwa dunia. Corona ndio hiyo. Watu wanalia, maisha imekuwa ngumu. Sijui magonjwa yamekuja yenye haina madawa, sijui kansa, sijui nini. Wakati hiyo kwa kizazi chochote mtakapoona mnakumbwa na mambo ya ajabu, mnakumbwa na taabu, mjue ya kwamba kuna mahali mmekosea Mungu. Hiyo nawaambia na ukweli, unipende unichukie, jua ya kwamba kuna mahali mmekosea Mungu, na hayo yote yameletwa na wachungaji ambao hawajatumwa na Mungu. Maana kama wangekuwa wametumwa na Mungu waongoze watu katika ukweli, Mungu angeendelea kuwa nao na angetulinda, na huenda hata corona ingetupata ulimwengu. Lakini muda ambayo tumepewa ni muda wa kuangalia makosa yetu, lakini bado kuna watu hawaoni, wanaendelea kwa anasa. Angalia sasa vitabu za kufungua historia ya kipindi cha mwisho na kufungua kweli za Mungu, tumeona ni Biblia kwa ujumla. Alafu kwa Biblia kuna kitu inaitwa unabii, Bible prophecy, kuna doctrine. Yeah? Doctrine, yani mafundisho ya Biblia. Mkristo anafaa amini nini? Anafaa amini nini katika ndani ya ibada? Si kuendaenda tu kwa ibada. Najua leo watu wanaenda kwa ibada tu, si ndio?
Ndio.
Wanaenda tu ati kwa sababu kanisa imefunguliwa, anakaa, anashiriki na wao, anatoka. Hajui hata nini imempeleka huko. Hajui doctrine ya Ukristo inafaa iaminiwe aje, hajui. Lazima uelewe doctrine ya imani ya Wakristo ni gani. Jambo la pili, lazima uelewe Bible prophecy. Maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 6, wa mstari wa 7. Sikiliza. Leo nimesikia Ori akisema dunia inaisha August. Nimeshangaa sana. Ati August dunia Anasema hivyo.
imeisha.
Na wafuasi wake wataamini, maana waelewi vile Biblia inasema kuhusiana na siku za Na kuna wengi ambao waelewi ukweli, wataamini.
mwisho. Wataamini.
Na wale ambao hawaelewi unabii vile ambavyo wanaenda kwenye maandiko na kutumia kwenye kizazi chetu, wataamini nabii Ori. Na amewadanganya. Hii ni mara ya pili. Angalia, dunia inaisha August tarehe 2. Uongo. Maandiko yanasema hakuna mtu ajuaye saa ya kuja kwake mwana si ndio?
wa Adam, Ndio.
Lakini kama hujasoma hiyo andiko, si utaamini ya Ori?
Ndio.
Na kama huelewi unabii wa Biblia, maana unabii wa Biblia unafunua historia ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Soma hiyo andiko.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno Yaani Mungu hataruhusu wenyeji wa eneo hili waangamie kabla.
lolote.
Soma.
Inasema hivi, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kwa Lazima afunue siri, si ndio?
Ndio.
Kabla watu waangamie, anafunua
siri.
Angalia. Anafunua siri. Anafunua siri kwanza. Sasa siri za Mungu zinafunuliwa na manabii wa Mungu aliyewatuma. Angalia kwenye maandiko, lazima tuamini unabii wa Biblia. Lakini leo watu wamekosa kuamini unabii wa Biblia, wameamini manabii watu. Wameamini nabii watu kama Ezekieli, nabii mtu kama Aori, nabii mtu kama Ng'ang'a. Wamekosa kuamini manabii wa Biblia walioandika unabii. Kwa mfano, hii ni unabii hii. Angalia, so usimame hapo. Simama dakika 5. Alafu utulie. Alafu tulie tu usikilize. Haya, tulie usikilize. Haya, najua uko peke yako, mnakuanga wawili. Sikiliza. Sasa kwenye Biblia, najua nauliza hii ni nini, si ndio?
Ndio.
So usome Danieli 7, tufanye introduction. Na usimame hapo. Na nakuombea Mungu utoke kwa Uislamu. Soma hiyo andiko sasa. Ndugu yetu mzuri tu anasimama anasikiliza. Danieli 7 mstari wa kwanza. Tumuelezee hii kwanza. Soma hii.
Maandiko yanasema hivi. Na katika mwaka wa kwanza wa Belshaza,
katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto
mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto, na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo yayo,
akaiandika hiyo ndoto, na akatoa tafsiri ya mambo ambayo aliyaona.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku.
akanena akisema, Anasema katika ndoto yangu usiku niliona, pepo,
na tazama hizo pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Alafu
ndipo wanyama wakubwa wanne, wakubwa wanne, wakubwa wanne, wakubwa wanne.
ati ndipo wanyama ndipo wanyama ndipo wanyama Si ndio naona hapa kuna wanyama wanne?
Ndio.
Kwani ulikuwa unafikiria tumechora mambo zetu? Anasema nimesema utulie tu usikilize. Sikiliza. Hawa wanyama wakubwa wanne, si ndio?
wanne, Ndio.
Haya, Danieli tuelezee, soma.
Inasema hivi, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatokea baharini.
Soma.
Wote wa namna mbalimbali.
Wote walikuwa wanaona mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake akafutika manyoya.
Soma.
Akainuliwa katika nchi.
Haya, mnyama wa pili.
Mnyama wa pili inasema hivi. Mstari wa 5.
Soma.
Natazama.
Natazama.
Mnyama mwingine wa pili.
Mnyama mwingine wa pili Ngarudisha hizo tu.
kama dubu.
Mnyama mwingine wa pili kama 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 Mnyama mwingine wa tatu.
dubu, dubu, dubu. Mnyama wa tatu mstari wa 6 inasema.
Soma.
Kisha nikatazama na kumbe Mnyama mwingine kama chui.
nini? wa Mnyama wa tatu alikuwa kama naye alikuwa na vichwa,
chui, na naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
alikuwa na vichwa, Na
mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, vinne
alikuwa na vichwa na mabawa mabawa kama ya Alafu
ndege. mstari wa 7.
Soma.
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, natazama Mnyama wa nne, mwenye kutisha, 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 kutisha.
baadaye nini? mnyama wa nne mwenye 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 Haya, rudisha wanyama wanne. Sikiliza sasa. Danieli aliona wanyama wote wa namna
wanne mbalimbali.
Sasa maana ya wanyama ni nini? Si ndio?
Ndio.
Maana hakuna lion mwenye anakuanga na mabawa.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna leopard ama cheetah mwenye ako na vichwa vinne. Hakuna. Sikiliza. Danieli, Mungu alikuambia hii ndoto ni nini? Soma 17 hapo, Danieli 7:17.
Inasema hivi.
Twende.
Wanyama hao wakubwa walio wanne,
wanyama hao wakubwa walio wanyama hao wakubwa walio
wanne, wanne, ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ati ni nani?
Ni wafalme wanne tokea duniani.
watakao Ni wafalme watakao Ni wafalme watakao Ni wafalme watakao Kumbe Biblia imetabiri wafalme watakaoongoza kisha hii Kama uko na habari.
wanne tokea duniani. wanne tokea duniani. wanne tokea duniani. dunia ishe.
Na wamefananishwa. Mfalme wa kwanza alifananishwa na simba, Wa pili akafananishwa na dubu. Mfalme wa tatu akafananishwa na chui. Mfalme wa nne, maandiko yanasema ni mnyama mwenye kutisha. Mwenye kutisha. Soma mstari wake wa 23 hapo, Danieli 7:23.
Inasema hivi:
Kwa hivyo Mungu ametabiri wafalme wanne watakaoongoza dunia, lakini kuna Mkristo hana habari, ajui four kingdoms ambazo zinafaa zitawale nini hana habari.
dunia, dunia,
Ndio naona lazima tufundishe watu, lazima watu wasome kitabu cha Danieli waweze kukifahamu, maana ukikosa kukifahamu hautajua tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Unajua kuna Wakristo wa aina hiyo sasa hivi, hawajui vile historia ya ulimwengu inaelekea sasa hivi, hawana habari.
Ndio.
Wako tu kwa makanisa wanaimba mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sawa sawa, sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo itakuwa sawa ukijua historia vile Mungu ametabiri katika maandiko.
Maandiko
Sasa hii ndio inajulikana kama Bible prophecy, unabii wa Biblia ambao Mungu amenena na manabii wa Biblia, wametabiri historia ya ajabu, historia ya ajabu.
wa Biblia.
My friend, kama utaelewa unabii wa Biblia utadanganyika kipindi hiki cha mwisho na utapotea. Angalia sasa, wao ni wafalme wanne watakaotokea si ndio?
Duniani, Ndio.
Soma verse 23 sasa.
Danieli 7:23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Soma. Akanena hivi, huyu ni mnyama wa nne, na mnyama huyu utakuwa ni ufalme juu ya dunia, ufalme wa nne juu ya dunia.
ya dunia,
Halafu
utakaokuwa mbali na falme zile zote,
na ufalme huu utakuwa mbali na falme zingine Alafu
zote, nao utakula dunia yote,
na ufalme huu utakula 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 na utakuwa mbali na hao Bas, kama hauna habari ya kwamba tuko hapa, kama hujui ya kwamba tuko hapa, ni wakati wa kukaribia uweze kujua tuko hapa.
dunia yote, dunia yote, dunia yote, dunia yote, wengine.
Huyu atakula dunia Mwenye alileta corona ni huyu.
yote.
Huyu ndiye anahangaisha dunia. Kuna mahali anataka aelekeze watu. Siweke huyo mnyama wa nne sasa. Angalia, lazima tuelewe kwanza hawa wafalme wanne ni akina nani, si ndio?
Ndio.
Na lazima tuelewe kabla tufike kwa huyu wa nne, maana ni mwenye kutisha huyu, na amekula dunia Nilikwambia utasikia maneno ya ajabu hapa, maneno ambayo leo wachungaji wanaogopa kuyataja, maana wanajua wakiyataja wanahatarisha maisha yao.
Ndio. yote.
Hizi mambo haya unabii wa Biblia. Kwa hivyo huyu mnyama wa kwanza alisimamia ufalme wa mfalme Nebukadneza. Nebukadneza alitawala Babeli. Angalia, katika Babeli yeye ndiye alikuwa kiongozi. Angalia, mwaka wa 605 ufalme wa Babeli, ufalme wa Nebukadneza. Katika huu ufalme, mfalme huyu alikuja Yerusalemu akauteka nyara na akachukua baadhi ya wana wa Israeli akawapeleka katika nchi yake, na akachukua baadhi ya vitu vya hekalu akapeleka katika nchi yake Babiloni. Katika watu waliotekwa nyara, vijana waliokuwemo ndani ya wana wa Israeli waliotekwa nyara, ilikuwemo Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Shadrach, Meshach na Abednego walipopelekwa kwenye ikulu ya mfalme Nebukadneza, waliweza kuchaguliwa wasimame mbele ya mfalme. Mfalme aliwaambia, ukisoma Danieli 1, mfalme akawaambia, sasa mimi nataka vijana wenye hekima, vijana wenye maarifa, wajuzi wa hekima, wazuri wa uso, ili waweze kusimama mbele ya State House yangu. Na alisema wachaguliwe katika uzao wa kiungwana, wachaguliwe katika wana wa Israeli. Sasa walipochaguliwa vijana, miongoni mwao vijana waliochaguliwa kulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Walichaguliwa wakiwa katika nchi ya Kibabeli chini ya mfalme Nebukadneza. Angalia, Nebukadneza akawaagizia vijana hawa wapewe chakula ili waendelee kuwa handsome wanaposimama mbele ya mfalme wampendeze.
Maana alitaka vijana wenye hekima tena wazuri wa uso, lakini hawa walikataa kukula chakula cha mfalme. Soma Danieli 1 verse 6. Sikiliza, walikataa wakasema hivi.
Inasema hivi, Danieli 1:6.
Soma. Soma.
Basi katika hao walikuwamo baadhi ya wana wa Yuda,
Katika waliochaguliwa watumbuize mfalme ama wasimame mbele ya mfalme katika ikulu yake, State House, walikuwemo wana wa Soma.
Yuda. Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Mkuu akawabadilishia majina.
Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Akamwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria Akamwita Abednego.
Nego.
Kwa hivyo Shadrach, Meshach, Abednego na Belteshaza sio majina yao lakini walipoenda kwenye nchi ya utumwa, mfalme aliwabadilishia aliwabadilishia majina, si ndio?
halisi, majina, Ndio.
Akawaita majina ya miungu. Hayo hii ilikuwa ni majina ya miungu yao, maana aliona hao vijana si wa kawaida. Hawa vijana aliwaona si wa kawaida. Usome verse 17 uone.
17 inasema,
katika vijana wote waliochaguliwa, sijui walikuwa ngapi, wengi, lakini waliompendeza mfalme walikuwa ni vijana wanne. Akaona hawa ni vijana si wanadamu wa kawaida, na walikuwa ni watu wanaabudu masanamu, watu wanaabudu miungu. Miungu yao akachukua majina ya miungu yao akabandika vijana wa Mungu. Sikiliza, soma 17.
Danieli 1:17 inasema, Basi kwa habari zao vijana wanne,
Twende. Kwa habari yao vijana wanne, Nebukadneza anasema hivi,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
Mungu aliwapa ujuzi katika maarifa na hekima.
Inasema hivi, Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Twende. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na Hata ndoto yenye tumesoma ya wanyama wanne kipindi cha mwisho ni Mungu
ndoto. alimuotesha, Ndio.
si ndio? Kwa hivyo Mungu alimpatia karama ya kuota, anampatia ujumbe wake kwa njia ya Soma.
ndoto. Inaendelea kusema hivi, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme.
Sasa ilipofika wakati wa kuwaingiza mbele ya mfalme, mfalme awafanyie ukaguzi. Mfalme Nebukadneza awafanyie ukaguzi. Sikiliza vile mfalme alisema.
Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote,
Akazungumza nao, na miongoni mwa vijana wote
hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, na Hanania na Mishaeli na Azaria Na Azaria.
hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Umeona? Kwa hivyo walikuwa ni vijana wenye hekima. Na kenye kilifanya Mungu awajaze maarifa na hekima, walifanya nini? Sasa rudi hiyo verse 6 mahali ulikuwa umeachia. Kuna kitu walifanya ambacho kilimpendeza Mungu walipokuwa katika nchi ya ugenini. Sikiliza, walifanya nini? Soma.
Danieli 1:8 inasema, Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Soma. Kumbe Danieli alipokuwa katika State House ya mfalme Nebukadneza, aliazimu ndani ya moyo wake
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula Kwa hiyo mfalme aliwaagizia posho.
cha mfalme.
Kwani ukienda State House lazima ukule?
Lazima ukule,
si ndio? Na huko kuna chakula ya kila Lakini mfalme alipoagiza chakula vijana walishwe, maana alitaka vijana wakuwe strong, wakuwe na hekima.
aina.
Alipowapatia chakula, Daniel alipoona hiyo chakula akaona ni chakula cha
unajisi.
Akasema mimi sitakula hii chakula, maana ni kijana ambaye amelelewa kwa maadili ya Kikristo. Amezaliwa katika Uyahudi, kabila la Uyahudi, watu waliojua mpango wa Mungu ni gani. Hakujitia unajisi. Kwa kufanya hivyo alimpendeza Mungu, akamtegemea Akamtegemea Mungu.
Mungu.
Vijana hawa wanne, angalia, hawa si kama Wakristo wa leo, hawajui hata chakula najisi ni gani. Leo kuna Wakristo wanakula nguruwe, si ndio?
Ndio.
Situulize Biblia kama inakubali. Nisaidie Walawi 11 mstari wa 7. Angalia, ukitaka Mungu atembee na wewe, angalia unakula nini. Ukitaka Mungu akufanyie makubwa katika maisha yako, atembee nawe, akubariki, Zingatia neno lake. Mungu hakutuumba akatutupa tu duniani pup, akasema endeni mkahangaike na mkafanye vile mnataka. Hapana. Mungu anajali, anasema najua, mpaka anasema najua hesabu ya nywele za kichwa chako. Mungu anajali nywele ikitoka moja, anajua nywele ya mtoto wangu imeanguka, anajua. Anasema maisha yenu nimeyachora katika viganja vya mikono yangu. Mungu mwenyewe anasema. Kwa hivyo Mungu aliyetuumba anajua ni nini kinafaa kiingie ndani ya mwili wako, ni nini unafaa ufanye. Lakini leo Wakristo hawasikilizi Mungu, wamesikiliza wanadamu. Leo soma andiko.
Mambo ya Walawi 11 mstari wa 7.
Nasema nini?
Maandiko yanasema hivi, na nguruwe.
Mungu anasema na nguruwe,
kwa sababu yeye anazo kwato,
kwa sababu nguruwe anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu yenye kupasuka kati, lakini hacheui.
lakini hacheui, Yeye ni najisi kwenu.
Ati nini?
Yeye ni najisi kwenu.
Mkristo wa kweli anaambiwa nguruwe ni najisi Lakini leo kuna bucha za nguruwe za na kuna Wakristo wanakula nguruwe.
kwenu. Wakristo,
Sasa watakuwa marafiki wa Mungu?
Iwezi.
Mungu atatembea na wao kama vile alivyotembea na Hawa?
Iwezi.
Unajua historia inajirudia, unajua hivyo?
Ndio.
Si hao walikuwa katika nchi ya utumwa?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sisi hapa duniani tuko katika nchi ya uzuri, si ndio?
Ndio.
Tuko katika nchi ya uzuri sisi hapa duniani?
Hapana.
Tuko katika nchi ya utumwa. Baba yetu Adamu na mama yetu Adamu alipokubali kukula tunda, shetani aliteka dunia hii, akakiri akasema ni yangu. Ndio naona asili ya mwanadamu ni kutenda dhambi, anafikiria kutenda dhambi. Maana mwenye anaongoza ni shetani sehemu kubwa. Kabla dhambi haijaingia ulimwenguni, mwanadamu alikuwa anawaza mema. Maana aliumba kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu aliumba kwa sura ya Mungu. Mwanadamu hakufaa akufe, halifaa ishi milele. Lakini kwa sababu ya kuhasi sheria ya Mungu, kifo kikaingia. Angalia, uovu ikaingia. Kwa hivyo wakati tutakapoenda kinyume na neno la Mungu, tunajiletea mabaya. Ndio unaona saa hii Mungu ameruhusu mabaya juu yetu. Mpaka leo watu wanaandamana, haki yetu, Ruto must go, Ruto must go. Si hivyo ndio watu wanasema leo?
Ndio.
Wanaandamana, wanabeba mawe, badala ya kujenga nchi wanabomoa supermarket za watu, wanaendelea Kuharibu.
kuharibu.
Ni nini kimewaingia? Ni nini? Ni shetani. Maana chanzo cha mwanadamu, uovu ulipoingia kwa mwanadamu hakawa muovu. Kuna andiko inasema ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka mawazo mabaya, chuki, na nini ingine? Ni Mathayo, nafikiri ni Mathayo 7:28. Hebu angalia, sikiliza. Lakini hakukufaa ndani ya mwanadamu chuki itoke, hakukufaa ndani ya mwanadamu mawazo mabaya yatoke. Hapana, hakukufaa. Mungu hakuumba hivyo, hakukuwa na hiyo mpango, hakukuwa na hiyo mpango. Lakini wazazi wetu waliposikiliza shetani, mambo ikaharibikia hapo. Ama ni Marko 7:28, angalia. Ama 21, angalia Marko 7:21. Sikiliza. Kwa hivyo kwenye dunia hii tuko kwa mapambano. Shetani anavuta, anataka mwanadamu afanye mapenzi yake, naye Mungu anataka wanadamu afanye mapenzi yake. Kwa hivyo mwanadamu ako katikati, anang'ang'ana, anatamani kutenda jambo jema, lakini bado anajikuta ametenda mbaya. Kuna vita inaitwa Great Controversy, mapambano makuu. So soma andiko
Marko 7:21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo hutoka mawazo
mabaya, mabaya, uasherati.
Kitu ya kwanza nini?
Uasherati.
Leo kahaba ni namba moja. Kwanza kwenye hiki kizazi chetu. So ingie tu kwa mtandao uone vile watu wanavaa mavazi ya uchi. Ingia tu uone. Maana imetoka ndani ya moyo, ndani ya moyo. Soma.
Inasema hivi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, mabaya.
hutoka mawazo Kwa hivyo mwanadamu anafikiria mwenzake Hataki kuona ukiwa na gari mzuri,
mabaya.
Angalia leo wanadamu mawazo mabaya, lakini sio mpango wa Mungu mwanadamu akuwe na mawazo mabaya.
Mabaya.
Soma.
Uasherati, wivi, uuaji,
Uasherati, wivi, uuaji. Leo watu hawana huruma, wanauana. Angalia watu wanaoja, sikia familia, baba ameua mke wake na watoto. Nani huyo? Ako ndani yake ni shetani, anafanya kampeni yake. Leo injili ya shetani inaendelea ulimwenguni kwa kufanya lakini Mungu naye anataka wanadamu watoke kwa injili ya shetani waingie kwa injili Lakini wachache watasikiliza hiyo sauti ya Mungu.
maovu, yake.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, ukumbavu.
Uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, Achia hapo, watajisomea kwao. Enda uchukue Biblia usome. Ukitaka kuelewa na ukitaka kujua ukweli, chukua Biblia usome. Leo watu hawachukui nafasi ya kujisomea, wanangoja wasomewe. Lakini kuna hatari ya kusomewa vibaya ama kuelekeza vibaya. Kwani wenye walienda Shakahola walikuwa wanasomewa gazeti?
Biblia tu.
Walikuwa wanasomewa gazeti?
Hapana.
Si ni Biblia?
Ndio.
Kwa hivyo lazima upige magoti uombe Mungu akueleweshe na uelewe kile ambacho kimeandikwa katika Maana kuna mwingine anaweza akakupotea, Akakupoteza.
maandiko. akakupoteza.
Angalia, turudi hapa sasa, turudi kwa ndoto yetu. Vijana hawa wakawa kwenye ikulu ya mfalme Nebukadneza. Wakati mmoja Nebukadneza akaota ndoto. Kwenye Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza. Alipoota ndoto, ndoto yake ikampotea. Na kulikuwa na sababu Mungu akampea huyo mfalme mpagani ndoto na akaiondoa. Kulikuwa na sababu. Mungu alitaka ajidhihirishe. Sikiliza. Danieli akasema, Nebukadneza akasema, nimeota ndoto lakini nimesahau. Akaita waganga, akaita wachawi na wenye hekima. Akaambia waganga wake, niambieni nimeota nini? Maana jana nimeota na nimesahau, na mniambie na tafsiri yake. Waganga wakasema, tuambie mfalme, tuambie uliota nini ili tukwambie tafsiri yake. Mfalme akasema, hapana, nimewaambia jambo lenyewe limenipotea, tafadhali niambieni, nimeota na nimesahau. Mara ya pili, mara ya tatu, waganga wakainua mikono wakasema, hakuna mtu duniani wala miungu ambaye atataka jambo kama lenye wewe mfalme unataka. Waganga waliinua mikono. Wacha nikuambie, waganga wajuangi unafikiri nini ama uliota nini, hawajui. So wasomee hapo kwanza, waganga wakiinua mikono, hapo ndio nataka. Tunaenda haraka haraka. Sikiliza, Danieli 1, Danieli 2, nafikiri mstari wake ni wa 13. Lakini mfalme akatoa amri akasema, nyinyi waganga, kwa sababu mmekosa kuniambia niliota nini na tafsiri yake, mtakatakatwa vipande vipande. Na hiyo ni order from above ya mfalme. Maana wafalme wa dunia wanakuanga na wachawi wao, waganga wao. Si wafalme wote wamewekwa na Mungu, wengine wamewekwa na wachawi. Sikiliza, huyu alimtegemea wachawi, lakini siku alipoota ndoto na hiyo ndoto ikapotea, ndiye alijua hao wachawi ni wa uongo. Sikiliza, soma hiyo
Danieli 2:2 inasema,
nilikuwa nataka mahali ambapo walikataa kutoa ndoto, wakainua mikono. Sikiliza, wakasema hakuna, mtu duniani.
mstari wa 4,
Soma.
Inasema hivi, ndipo Wakaldayo, wakamwambia mfalme, kwa lugha ya Kiaramu,
ndipo hawa Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele,
ee mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako,
tuambie sisi watumishi wako
ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Wakasema tuambie ili tukuambie tafsiri Soma.
yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, Neno lenyewe limeniondoka.
wakawaambia nini? Akasema ndoto yenyewe imeniondoka.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
msiponijulisha na tafsiri yake,
mtakatwa vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande.
mtakatwa mtakatwa Waganga waliona siku mrefu.
Sikiliza, waganga wenye hekima na wachawi wakaitwa mbele ya mfalme. Hoda ikatolewa ikatangazwa, eda mahali ambapo sasa ilitangazwa. Ikatangazwa ya kwamba wachawi hawa na wenye hekima wauawe, waganga wauawe. Soma ni verse
Mstari wa 10 nasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, Hapana mtu duniani, awezaye kulionyesha neno hili, kukuonyesha neno ile mfalme.
soma. Wakasema nini? Hapana mtu duniani kukuonyesha neno hilo,
Kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga.
wala bwana wala liwali Na Nebukadneza aliwaambia jambo la ajabu ambalo hawajawahi sikia kwa mtu yoyote. Soma.
Wala kwa mchawi, wala kwa Mkaldayo.
Soma. Soma.
Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Alafu Soma. Wakainua mikono wakasema, sasa mfalme, yule mtu ambaye atakwambia ndoto labda awe miungu, lakini kwa waganga haipatikani. Na hivyo ndio Biblia na Mungu alitaka mfalme hajue, awache kuenzi waganga. Hata leo bado kuna watu wanaamini waganga leo, lakini hawa hawatakusaidia, watakufilizisha na watakutupia majini ya kule mali yako, mwisho ya kule mtoto wako. Sikiliza, Mungu anahitaji tumtumikie kwa moyo wetu wote. Tusigeuze mioyo yetu tukaelekeza kwa waganga kama mfalme alivyoelekeza kwa waganga. Angalia, huyu utaenda kwake unamwambia na ajuangi kenye unafikiria, ama wewe mwenyewe ndio unafikanga pale unamwambia mganga, nimeleta kuku lakini naumwa na mgongo, naona biashara yangu haiendi vizuri. Ukisharopoka hivyo anakudanganya tafsiri, anakuambia jirani yako amekoroga, baba yako amekoroga, mama yako hakupendi. Sasa unatoka kwa mganga na chuki, unaenda unachukia ndugu yako, unachukia mama yako, unachukia jirani yako bure, maana amekudanganya. Hawa hawajui kitu, hawa hawajui kitu. Sasa walikamatwa siku hiyo mbele ya mfalme. Mfalme alikuwa amedanganywa siku nyingi, lakini ndoto hii ilifanya ajue ya kwamba hawajui kitu. Soma sasa mahali ambapo Danieli aliingilia sasa, maana amri ilitangazwa. Sikiliza, amri ilipotangazwa, Danieli aliposikia hiyo amri akaingia akasema, mfalme, mbona amri ya mfalme ni kali kiasi hiki? Yeah. Akaingia, maana kama wenye hekima wangeuawa, inamaanisha naye Danieli angeuawa, maana alikuwa ni mwenye hekima, naye alikuwa amepewa kipawa na Mungu cha kujua ndoto na kutafsiri ndoto. Kwa hivyo kama waganga wameshindwa, inamaanisha naye Danieli angehesabiwa pamoja na uawe pamoja na wachawi.
Uliachana naye namjua wewe. Mtu aliyeiba pesa za
Oh, umeanza nini? Angalia, sikiliza, senda mahali ambapo sasa ilitangazwa amri. Sikiliza,
Maandiko yanasema hivi, mstari wa 17.
Soma.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake.
Sasa Danieli akaenda nyumbani kwake,
akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake.
Sasa alipoenda kwa mfalme alimwambia, nipe muda nami nitakuja na nitakujulisha. Sasa alipoenda akatafuta ndugu zake wa imani, hakuenda kwa wachawi wala kwa waganga. Akaenda akatafuta Azaria, Anania na Mishaki, wakapiga magoti. Soma.
Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni,
Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni
kwa habari ya siri hiyo,
ili Mungu awafunulie hiyo siri, si ndio?
Ndio.
Soma.
Ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ili kwamba Danieli asiangamie pamoja na wenye hekima Twende.
wa Babeli. Inaendelea kusema hivi. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi ya usiku.
Kwa hivyo alifunuliwa na Mungu baada ya
kuota, ya kuomba,
ya kuomba, kamfunulia hiyo jozi ya mfalme Nebukadneza. Danieli akaingia mbele ya ikulu ya mfalme Nebukadneza akamwambia, sasa uliota na tazama, uliota sanamu kubwa. Sanamu hiyo ilikuwa ni yenye mwangaza mkubwa. Angalia, sanamu hiyo ilikuwa kubwa sana, na kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, Kifua chake ilikuwa ni cha silver, shaba. Kiuno chake kilikuwa ni cha fedha, na miguu yake ilikuwa ni chuma. Ndoto ya mfalme Nebukadneza.
Inasema hivi 27.
Soma.
Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, Ile siri uliyouliza mfalme.
Akasema nini? Na hiyo siri yenyewe kuhusiana na hiyo ndoto yenye uliuliza hao wachawi na waganga.
Inaendelea kusema hivi.
Soma.
Wenye hekima hawezi kufunulia mfalme.
Hakuna mwenye hekima angekujulisha hii ndoto.
Wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Akamhubiria mfalme, akamwambia yuko Mungu mbinguni afunuaye Soma.
siri. Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza.
Naye amekujulisha wewe Nebukadneza
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ati nini?
Mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Kwa hivyo hii ndoto inahusiana na kipindi cha Ndio unaona tunasoma leo, maana inahusiana na kipindi cha Kipindi Sikiliza.
mwisho. mwisho. cha mwisho.
Hiyo ni Biblia kama una habari. Ndoto hii na ndoto ya mfalme, ndoto hii ya mfalme Nebukadneza na ndoto ya Danieli. Tulikuwa tumesoma verse 7 Danieli. Ni ndoto ambayo iko same. Maana kichwa hiki kiliwakilisha ufalme wa Nebukadneza. Huu ni ufalme wa Nebukadneza. Kifua na mikono iliwakilisha ufalme wa Medo-Persia. Kisha kiuno kiliwakilisha ufalme wa Kiyunani, na miguu inawakilisha ufalme wa Kirumi, ufalme wa Kirumi. Naye katika wanyama wa nne, simba aliwakilisha kichwa ambaye ilikuwa ni ufalme wa Nebukadneza. Dubu aliwakilisha ufalme wa Medo-Persia ambao uliwakilishwa katika ndoto ya mfalme kifua. Kisha chui aliwakilisha ufalme wa Uyunani. Alafu miguu ni ufalme wa Kirumi, Roman Empire. Sasa tuingie kwa ndoto. Saa hii hatutawaliwi na Nebukadneza, ako hai. Msomaji, ako hai?
Hapana.
Si alikufa?
Ndio.
Saa hii hatutawaliwi na Medo-Persia. Hii utawala Na Mungu alisema ni four kingdoms.
ilipita.
Four kingdoms, tawala nne. Four kingdoms. Sikiliza. Angalia. Hatuko chini ya mfalme Nebukadneza, wala tuko chini ya utawala wa Kiyunani. Wa Kiyunani. Sisi tuko katika utawala wa mwisho, utawala wa nne. Utawala wa nne. Kama inasumbua utaiwacha tu. Kama inasumbua. Sikiliza. Mfalme wa nne, mnyama wa nne aliyewakilisha miguu ya chuma kwenye ndoto ya mfalme Nebukadneza. Mungu anatoa habari zake akisema katika Danieli 7 mstari wake ni wa 17. Sikiliza. Utawala ambao ulianza kutawala mwaka wa 600, mwaka wa 1068 mpaka mwaka wa 476 AD, utawala wa Kiroma. Utawala huu ni mkongwe, usifikirie ni wa juzi. Roman Empire. Utawala wa kifua ulisimamia utawala wa Alexander the Great, utawala wa Greek. Mungu ametaja, ameweka mambo ya ajabu katika Biblia. Sasa tutawaliwi na Alexander the Great. Huyu alipita huyu. Huyu. Vichwa vinne vinasimamia kwa utawala huo wa Alexander the Great, maana katika utawala wake waliinuka wafalme wanne baada ya huyo mfalme kukufa. Sikiliza, tulitoka hapa. Kwa hivyo tuko katika utawala wa nne. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Danieli 7:19 inasema Inasema hivi.
17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne,
wanyama hao wakubwa walio wanne
ndio wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni wafalme wanne watakaotokea Na mfalme wa kwanza aliyetokea Nebukadneza, tunaona Mfalme wa pili ambaye ni Medo-Persia, tumeona Mfalme wa tatu ambaye ndiye Alexander the Great, tunaona Kwa hivyo utawala wa nne ni huu utawala wa Roman Empire.
duniani. amekufa. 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 Kiroma,
Hapa ndio kumebeba mambo ya ajabu, na hapa ndio mko paka na hapa. Hapa ndio kuna sasa maneno hapa. Huyu ndiye anatengeneza corona huyu. Roman Empire huyu. Kuna mahali anaelekeza watu. Mnyama mwenye kutisha. Lakini Danieli alipomwangalia aliona ako na pembe 10 kwenye vichwa zake.
Soma verse 23 hapo, sikiliza, tutapiga hatua.
Inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Soma. Akanena hivyo, Huyu mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Dunia.
Kumbe ni Ni Kwa hivyo huyu anatawala dunia mzima, utawala huu, lakini vile anavyotawala hiyo ni siri kwa wengi hawajui, maana hajitangazangi na watu hawamchaguangi.
Ni ufalme. Ni ufalme.
Angalia kwenye nchi ya Roma watu hawamchaguangi. Sikiliza, sikiliza, utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Soma.
Utakao kuwa mbali na zile falme zote.
Ufalme huu hautafanana na wa Alexander the Great ama Medo-Persia. Utakuwa mbali, utatawala kivinginevyo kwa staili nyingine tofauti. Hutamfananisha na mfalme yoyote, itakuwa mbali na falme zingine zote. Soma.
Nao utakula dunia yote.
Ati nini?
Nao utakula dunia yote.
Kenya hatujapona, imetukula pia Maana lazima ikule dunia Lazima ikule dunia Soma.
kabisa. Dunia yote. yote. Na kuikanyanga,
Na kuikanyaga vipande vipande,
na kuivunja vipande vipande,
na kuivunja vipande
vipande vipande.
Biblia imetumia neno kuivunja vipande vipande, maana Mungu alipoumba dunia hakuumba dunia iliyogawanyika. Ati hii mambo na mipaka hivi, hapana. Hii mipaka imekuja kuwekwa na Waroma, inaitwa petition, inaitwa Scramble and Petition of Africa. Kitambo Afrika ilikuwa moja, lakini utawala chini ya utawala wa Kiroma ndio walikuja wakasema Kenya inaanzia hapa inaishia hapa, Uganda inaanzia hapa inaishia hapa. Biblia ilikuwa imetabiri kitambo, mtawala wa nne ataikanyaga dunia kwa vipande kaigawa.
pande,
Angalia, endelea na hiyo andiko sasa. Sikiliza, tuingie tuangalie pembe zake, alafu tuone mahali tutamalizia. Soma.
24 inasema, na habari ya zile pembe 10,
Na huyo mnyama alikuwa na pembe 10 kwenye vichwa, juu ya vichwa kichwa zake.
vyake,
Angalia, pembe inasimamia mfalme. Kwa hivyo ndani ya utawala wa Kirumi kuliinuka wafalme 10. Wafalme 10. Angalia, ambao ilikuwa ni France, Italy, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England, Heruli, Vandals and Ostrogoth. Majina yao ya kitambo. France ilikuwa inaitwa Franks, Italy ilikuwa inaitwa Lombards, alafu Spain ilikuwa inaitwa Visigoth, Portugal ilikuwa inaitwa Sueve, majina ya kitambo. Germany ilikuwa inaitwa Alaman, Switzerland ilikuwa inaitwa Burgundians, England ilikuwa inaitwa Anglo-Saxons. Angalia, alafu Heruli ilibaki hivyo, maana Heruli haikupata mambo ya modern, haikupata vile mambo iko sasa hivi. Kama hizi zingekuwa zingebadilishiwa pia majina. Hizi zilitolewa kitambo, na ni kwa nini zitolewe? Sisome andiko.
Inaendelea kusema hivi,
maana Mungu alikuwa amesema hivi. Soma.
Na habari ya zile pembe 10,
Na habari za zile pembe 10,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Katika ufalme huo wa Kirumi watainuka wafalme watainuka wafalme Soma.
10, 10. Na mwingine ataondoka baada yao,
Lakini kuna mwingine ambaye ataondoka baada ya hao 10.
Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Soma.
Naye atawashusha wafalme watatu.
Naye hatashusha wafalme Kwa hivyo huyu anaposimama anashusha wafalme Wafalme Walioshushwa wale watatu ni wale ambao tumeona majina yao yalibaki kwenye asili yao, Heruli, Vandals na Ostrogoths.
watatu. watatu. watatu.
Angalia, na hawa walishushwa maana walikataana na ajenda
za Kiroma.
Za Kiroma. Wakashushwa mwaka wa 470, 90 na ngapi? 93 AD. Vandals naye ikawa kichwa ngumu, ikakataa ajenda za Kiroma, ikashushwa katika mwaka wa 534 AD. Ostrogoth nayo ikashushwa katika mwaka wa 538 AD. Hawa kwa hivyo 10 ukitoa 3 wanabaki ngapi?
7.
Wanabaki 7. Hawa sasa hivi ndio wanaitwa G7.
7.
Kama una habari, G7. Mungu alikuwa ametabiri mambo ya ajabu kwenye Biblia. Wale ambao wataelewa Biblia watapotea.
Biblia iko na mambo ya ajabu. Sikiliza. Sasa katika huyu mnyama ambaye ameshusha watatu, endelea na hiyo andiko. Huyu mnyama huyu, maana hii pembe ilipoinuka iling'oa Heruli, Vandals na Ostrogoths, iling'oa wafalme watatu, wakabaki saba. Soma.
Inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Lakini huyu akiinuka baada ya kung'oa watatu, atanena maneno kinyume chake Kwa hivyo hatakubaliana na neno
aliye juu. la Mungu.
Ananena opposite. Mungu akileta kweli, yeye analeta kile ambacho kinapingana na hiyo Ananena kinyume chake aliye juu.
kweli.
Kwa hivyo kwenye hii utawala msidhani kutatokea na uhusiano mzuri na neno la nani?
La Mungu.
Hakuna hiyo, sahau. Hapa ajenda za huyu ni kuhakikisha ya kwamba anamaliza tabia ya kiungu duniani. Ananena kinyume chake aliye Anahakikisha ya kwamba hakuna ukweli wa Mungu unasimama duniani.
juu.
Kazi yake huyu atanena kinyume chake aliye juu. Halafu
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Baada ya kunena kinyume chake aliye juu, atawadhoofisha watakatifu wake
aliye juu, juu.
aliye Kwa hivyo huyu anadhoofisha watakatifu wake aliye Maana watakatifu wake aliye juu wanahubiri ukweli wa Kwa hivyo na huyu hapendi watu wahubiri ukweli.
juu. Mungu.
Angalia. Weka huyo mnyama kwanza. Hiyo pembe tuko hapo. Huko hatujafika kwanza. Sikiliza. Angalia huyu. Utawala wa Kirumi. Yesu alizaliwa chini ya utawala huu. Chini ya utawala huu sensa ikafanyika ya kwanza. Unaposoma Mathayo 2 mstari wa kwanza. Angalia pia sisi kabla corona ikuje ama ilikuwa imepita ndio sensa ikafanyika. Msomaji, unakumbuka? Msomaji, unakumbuka?
Mwalimu, Sensa.
Sensa ilifanyika kabla ya corona ama baada? Ilikuwa ni kabla, si ndio?
Kabla ya.
Maana huyu ana collect information. Hajue watu ni wangapi duniani. Walikuwa wanakuuliza uko na shamba ngapi? Kuna ng'ombe ngapi? Nyinyi ni wangapi? Ana collect information. Maana kuna kitu anataka kufanya ulimwenguni. Angalia, Yesu anapozaliwa sensa ya kwanza ikafanyika, maana tabia ya Kirumi ni kufanya sensa. Na akifanya sensa, mwanze kujipanga, kuna kitu mbaya itakuja kutokea. Kuna kitu mbaya itakuja kutokea, nawaambia na mapema. Na haijalishi kama itakaa, yeye ananga haraka, hata inaweza kaa hata miaka 20 ama hata 10. Lakini ajenda zake lazima zitokee. Angalia, walipofanya sensa kipindi cha Yesu katika Matthew 2 verse 1. Angalia, Yesu alizaliwa chini ya utawala huu. Ushahidi Yohana 11:47. Angalia. Walikuwa wanafikiria shule ndio mnasoma history peke yake. Hata Biblia iko na history. Na history ya Biblia ni ya muhimu, maana itakuonyesha umetoka wapi na uko wapi na ufanye nini.
na unaenda wapi
Na history ya Biblia ni unabii, imebeba prophecy ya kesho yetu. Soma andiko.
Yohana 11:47 inasema, Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
Soma. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakakusanya baraza.
Wakakusanyika nini?
Baraza.
Haya kidogo. Msomaji, wakuu wa Mafarisayo na wakuu wa makuhani.
Mwalimu,
Makuhani walifanya kazi wapi?
Kanisani.
Si ni hekaluni? Ile Yerusalemu yenye nani alijenga?
Suleiman.
Si kuna Sulemani alijenga hekalu?
Ndio.
Musa akachagua makuhani kutoka kwa kabila la Walawi wafanye kazi pale, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo wakuu wa makuhani wakakusanyika na Mafarisayo.
Na Mafarisayo.
Mafarisayo walikuwa ni akina nani?
Walikuwa
Walikuwa ni wazee wa madhehebu kipindi kile. Walikuwa ni wazee wa madhehebu yao. Masadukayo waliamini hakuna kiyama, na wengine waliamini mtu akifa yake imeisha hivyo. Sikiliza, hakuna kufufuliwa. Masadukayo na Mafarisayo.
Na Mafarisayo.
Ndio unaona kwenye Biblia Yesu alikuwa anajibizana na wao Mafarisayo. Usifikirie ati Mafarisayo walikuwa ni watu wabaya, walikuwa ni watu wa madhehebu. Naye wakuu wa makuhani walikuwa wanafanya ibada katika hekalu. Kwa hivyo hao ni watu wa madhehebu. Walikutanika wakasema nini? Sikiliza.
Inasema hivi, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
Wakapatana, wakakusanyika baraza, wakasema nini?
wakasema, Tunafanya nini?
Tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu anafanya ishara Wakaanza kusema huyu Yesu amezaliwa chini ya utawala wa Kirumi.
nyingi.
Na pia sisi makohani tuko na ibada yetu, na nyinyi Mafarisayo mko na ibada Sasa tunafanya nini?
zenu.
Huyu mtu anafanya ishara Kwani kulikuwa na makosa Yesu akifanya ishara?
nyingi.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, tukimwacha hivi,
tukimwachilia huyu Yesu hivi,
watu wote watamwamini,
watu wote watamwamini Yesu,
na Warumi watakuja.
Nani hao?
Warumi watakuja.
Nani hao?
Warumi watakuja.
Roman Empire. Kwa hivyo wakuu na viongozi wa makanisa kipindi kile waliogopa
Warumi, Warumi,
waliogopa wakasema na Warumi watakuja,
watatuondolea mahali petu,
watatuondolea mahali
petu na taifa letu.
Maana system ya Kiroma haitaki haitaki itawaondolea.
ukweli, ukweli,
Wakiachilia Yesu ahubiri wakiachilia Yesu afanye watu watamwamini.
ukweli, ishara,
Kisha baadaye tawala ya Rumi itakuja
iwangamize.
Akasema basi, mwishowe walimaliza wakasema huyo Yesu lazima asulubiwe. Na hiyo ndio kitu moja ambayo ilifanya Yesu akafanya nini? Akasulubiwa. Sasa utawala huo wa Kirumi kipindi kile ilikuwa inatawala kama utawala wa kipagani, pagan Rome, Papal Rome. Haya, sikiliza. Maandiko alikuwa amesema chini ya utawala huo atawadhoofisha watakatifu wake aliye Sikiliza.
aliye juu, juu.
Kipindi cha Dark Ages, kipindi cha zama za giza, Wakristo takribani milioni 50 waliuawa chini ya utawala wa Kirumi. Maana tabia ya Kirumi haipendi ukweli. Ikiwa kama pagan Rome, Papal Rome, waliweza kuua Wakristo wengi waliokuwa wanashikilia Biblia. Angalia, ilikuwa ukipatikana na Biblia ni kama umepatikana na bangi. Alafu angalia sauti. Sikiliza. Wakikuona na Biblia ni kama umepatikana na bangi, unatafutwa. Unatafutwa. Sikiliza, weka pause kwanza. Sikiliza. Ukisoma historia ya Wakristo wa awali, kabla Waprotestanti watokee, Wakristo walipitia mateso makubwa. Biblia ilikuwa mnagawana karatasi, mnakimbia msituni nayo na unaificha kama bangi. Maana utawala huu haikupenda, ilinyang'anya watu Biblia mikononi mwao. Maana maandiko yalikuwa yametabiri atawadhoofisha watakatifu wake na pia atanena kinyume chake aliye juu. Angalia sasa, waliokuwa imara kipindi kile wakasema tuachilie imani yetu, walifanyiwa hivi. Anasema when Nero rules now. Nero alikuwa ni kamanda. Nero alikuwa ni komanda chini ya utawala wa Kirumi. Ukisikia Pilato, Herode, Pilato alikuwa ni governor chini ya utawala wa Kiroma. Angalia Nero, huyu ndiye Nero ndiye aliua, ndiye alikata Paulo kichwa, Paulo wa Biblia. Alimwambia wewe ni mara ngapi nimekuonya usihubiri habari hii. Hawakupenda kweli yenye Yesu alimfunulia Paulo alipokuwa anaenda Damaski kuua Wakristo, akambadilisha, akampatia kweli. Hiyo kweli Nero hakufurahia utawala wa Kirumi. Paulo siku moja ameenda kuhubiri kwa soko kama hii, akapigwa mawe, wanafunzi wengine wakakuja wakaomba, akaamka. Paulo akasema ni wapi hakujahubiriwa, twende tuhubiri chini ya utawala wa Nero. Angalia, kwa hiyo utawala huu uliua Kristo, ukatumia Wayahudi waliotetea haja zao, wakakubaliana na ajenda zao, wasiondolewe kwa nchi yao, wakamuua Kristo. Mitume waliobaki nao wakaendelea kuuawa. Unajua viwanja za saa hii mnaenda kushabikia ati mnaona Chelsea na Man U wanacheza. Viwanja za kitambo Wakristo ndio walikuwa mpira. Na saa hii hata paka leo ukienda Vatican kuna sehemu ukienda kuangalia zimeweka kama museum, unaenda kuziona sehemu Wakristo waliteswa.
Vitu vya zamani vya Wakristo wa kweli, historia kubwa. Ukienda huko utaambiwa, hata ukiingia kwa mtandao utaziona. Juzi Baba Mtakatifu ndiye ameomba msamaha kwa haya yaliyotokea. Yalitokea katika ufalme huu wa Kirumi. Lakini mambo haya yakitendeka, kanisa la Kirumi halikuwa limechepuka. Kanisa la Katoliki halikuwa limechepuka. Ulikuwa ni utawala wa kipagani, lakini haukupenda kweli. Sasa wakaweka kwa uwanja, wakaanza kuimba walipopewa sentence, death sentence, wakaanza kuimba. Wekelea. Angalia Wakristo wenzao wakiwa gerezani wanashuhudia, wakiwaona wanakuliwa na simba kwa sababu ya ukweli. Angalia. Najua Wakristo leo wako duniani na wajui historia yao. Nasema mimi ni Mkristo. Unajua Ukristo ni nini? Huyu anaitwa John Huss. Huyu ni mmoja ambaye walikuwa wanatafsiri Biblia, si ndio? Hao, huyu ni mmoja wao. Maana Biblia za kitambo ziliandikwa kwa lugha ya Kiaramaiki na Kiaramu. Old Testament ilikuwa ni lugha ya Kiaramu na Kiaramaiki. New Testament kwa lugha ya Kigiriki na sehemu kidogo Kiaramaiki. Angalia na Kilatini. Kwa hivyo Biblia ilikuwa kwa hizo lugha. Kwa hivyo Biblia ilikuwa kwa hizo lugha. Warumi walichukua mikononi mwao ikiwa kwenye hizo lugha. Sasa wakati mmoja jamaa mmoja ambaye alizaliwa kwenye system hii ya Kirumi ya kipagani, na wakati huo kanisa sasa ilikuwa imechipuka, kanisa la Kiroma lilikuwa limechipuka. Sasa Martin Luther, anaitwa Martin Luther, angalia, alipokuwa kwenye utawala huo alipatana na Biblia imefungwa na mnyororo, na ilikuwa imefungwa maana wazazi wao wa kwanza wa imani walikuliwa na simba wenye walikuwa wametunza imani. Kwa hivyo Warumi walifaulu kuchukua Biblia. Sasa huyu mjukuu huyu Martin Luther amezaliwa kwenye utawala huo, amelelewa kwenye kanisa la Kiroma Catholic. Yeye alijua ile ndio kanisa pekee la kweli. Anasema alifanya masharti yote ili asikosee Mungu, maagizo yote. Lakini wakati mmoja akapatana na Biblia. Alipoifungua akaipenda na akaanza kusoma na ndugu zake. Akashangaa, mbona hii kitabu kimefungwa mnyororo? Waliposoma ndani wakapata vitu vinavyopingana na mafundisho ya kanisa Katoliki, mafundisho ya mabishop, mafundisho ya mapadri. Wakaanza kupinga. Martin Luther akaandika hoja 99 akaweka kwa kanisa kwa mlango. Watu walikuwa wakipita wanasoma hizo hoja na hakuna mwenye aliwahi jibu mpaka wa leo. Hawe bishop awe padri hawajawahi jibu hoja. Angalia sasa, mateso yakaanza tena mara nyingine baada ya Martin Luther kusoma Biblia na akaungana na wenzake wakaanza kutafsiri kwa lugha ya Kiingereza, wakaanza kutafsiri kwa lugha zingineo. Kwa hivyo Martin Luther alipotafsiri akaanza kuitwa yeye ni mpingaji. Protestant ikaanzia hapo. Protest inamaanisha kupinga, Protestant. Leo kuna makanisa zinaitwa Protestant, lakini waulize mnapinga nini? Mnapinga nini? Hawajui. Baba yao wa imani Martin Luther alikuwa anapinga utawala wa Kirumi pamoja na mafundisho yake. Lakini wa leo hawapingi, wa leo wametulia tu na hata hawajui wanafaa wapinge nini. Kwa hivyo kama kuna Waprotestanti kwenye kizazi chetu ni wachache. Waprotestanti wa kweli ni wachache. Sasa wakatafsiri Biblia, huyu alikuwa ni mmoja wao. Wakasoma ukweli. Martin Luther akahukumiwa, akauawa. Baadaye waliobaki naye wakatafutwa kama huyu, lakini huyu alikiri akasema mbele yao, sitaachilia imani ya kweli. Akasema hivi, soma. Unaona vile wanavaa mpaka wa leo wanavaa hivyo. Nakupatia nafasi ya mwisho, uachane na hiyo mambo yako.
This is your last chance to recant and abjure all your errors.
I call God to witness.
Lakini akasema namuita Mungu akuwe shahidi juu ya hili. Soma.
That all I have, I commit my spirit.
Huyo alichomwa hivyo kwa sababu ya kuhubiri ukweli. Angalia, nisaidie Waibrania 11 mstari wake wa 30 nafikiri na 8 tunapokaribia kumaliza. Siku ile watu wataelewa Ukristo ni nini, ndio wataacha mchezo. Angalia, soma hiyo andiko
11:38, kitabu cha Waebrania.
Inasema nini?
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao,
Wakristo wa kweli ulimwengu haukustahili kuwa nao,
walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima.
Soma.
Na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Nyumba zao ilikuwa ni mapango na shimo, nyumba zao. Walifukuzwa kwa kijiji kama hii, hawako, walikuwa wanawindwa kama swara, hawaonekani, kwa wanajificha kule kwa mapango na shimo, ilikuwa nyumba zao kwa sababu ya ukweli. Soma.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa.
Mbona umeruka ingine? Walifungwa
Inasema hivi
gerezani, walikatwa kwa misumeno. Soma.
36.
Soma.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Walidhihakiwa kwa majaribu na mapigo.
Naam, kwa kufungwa na kwa kupigwa,
Naam, walifungwa na kupigwa,
na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe,
wakafungwa gerezani, wakapigwa kwa mawe kama Stefano,
walikatwa kwa misumeno,
walikatwa kwa misumeno kama Isaya, wakajaribiwa, wakauawa kwa upanga,
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi,
walinyang'anywa mali yao, mavazi yao, wanavaa ngozi ya kondoo na mbuzi. Soma.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa na kutendewa mabaya.
Soma.
Watu ambao ulimwengu hukustahili kuwa nao.
Wachana manabii ya leo ni marafiki na marais leo. Nyinyi hamjaona baadhi ya manabii leo wakiingia State House wanatoka na kibunde, metoka na bahasha. Wa kitambo hawakupendwa na ulimwengu kwa sababu ya ukweli, na siku zote wale wanaohubiri ukweli hawapendwi, hawapendwi. Malizia.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Soma.
Watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
Wakiisha kutendewa hayo yote kwa sababu ya imani yao,
hawakuipokea ahadi,
bado hawajafufuliwa, wako makaburini. Hawa waliokuliwa na simba, Paulo aliyekatwa kichwa, Petero aliyesulubiwa. Petero alisulubiwa, lakini akasema msinisulubishe kama Yesu, kama Bwana wangu, afadhali mimi msulubishe mimi kichwa changu kikuwe chini. Kamaliza hivyo. Wote bado hawajafufuka. Kwa nini? Soma
mstari wa 40.
Soma.
Inasema hivi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi,
Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora,
kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi,
ili wao wasipate pasipo Kwa hivyo Mungu alikuwa amengojea kizazi cha mwisho watokee Wakristo faithful watakaopitia mapito kama ya wale wa kwanza, ili Mungu awafufue sisi sote mara Na hiyo ndio ahadi ambayo tunangojea.
sisi. moja.
Kwa hivyo sasa hivi Mungu anangojea Wakristo waaminifu waelewe kweli, watembee katika kweli na washikilie hiyo kweli hata kama watauawa. Hiyo ndio kitu Mungu anangojea sasa. Wakristo kama wangefikia hiyo hatua wote kwa pamoja, huenda Mungu angekuwa amekamilisha hiyo ahadi. Lakini saa hii Wakristo wako kwa imani zilizogawanyika, hawako kwa imani kama ya mitume. Na nitakuonyesha kesho hii, usikose kesho nikuonyeshe Wakristo wa leo. Wako, kila Mkristo leo anasema achana imani yangu, achana imani yangu, au kwa imani yake, imani ya Mkorino, imani sijui ya Legio Maria, imani ya SDA, imani ya huyu huyu. Sasa Mungu hana imani nyingi. Sasa imani ya kweli ni gani kati ya imani za leo? Ni gani? Lazima tufundishe tujue kesho, na Biblia itatufunulia imani ya kweli ni gani. Usikose siku ya kesho, mpaka siku tutakapofikia imani moja, tuelewane, tuongee lugha moja, ndio Mungu atatimiza ahadi. Na Mungu anaita watu kama hao. Mungu anaita watu kama hao.
Kwa hivyo ningependa tuweze kuachia hapa. Kesho usikose. Tutaingia pia kesho mahali ambapo tumeachia, tunaendelea kutafuta ukweli katika maandiko, maana Biblia imebeba jumbe za ajabu, jumbe za ajabu. Kwa hivyo naomba tuweze kuomba. Mimi nitapiga magoti, lakini wewe naomba tusongee tu karibu, tusongee karibu, tuweze kuomba kwa pamoja. Watoto mnyamaze, sawa? Tunaomba msongee tu karibu, tuombe, alafu kesho tutaweza kuchukulia mahali ambapo tumeachia. Hapa kila siku tutakuwa tunajifundisha mambo yanayohusiana na imani. Kesho, kesho kutwa, mpaka siku ya Friday, kila siku na topic yake. Kwa hivyo nakusihi usikose kwenye uwanja huu jioni kwa ajili ya kujifundisha mambo ya imani, mambo ya ajabu. Usikose. Naomba tuamini na tuombe, alafu tupatane siku ya kesho. Baba wetu, asante kwa kutufundisha historia ya ajabu ya Wakristo waliotangulia. Upewe sifa na utukufu kwa maana walisimamia imani. Na sisi kwenye zamu yetu tunaomba utupe imani, utupe nguvu, utupe uwezo. Zaidi ya yote endelee kutufunulia kweli yako ili tusije tukapotea. Wote ambao wamesimama hapa kwa ajili ya kusikiliza neno lako, Mungu nena nao, walinde, wahifadhi. Ikiwa ni mapenzi yako tupatane tena siku ya kesho ili tuendelee kujifundisha mengi, tutashukuru na kulimii jina lako. Patana na mahitaji yao, waonekanie katika mipango walionazo. Wewe ndio Mungu wetu tunayekutegemea. Tulinde usiku huu tunapoondoka, utulinde barabarani na mipango mibaya. Mkono wako wa neema ukaendelee kutuneemeshea na kutulinda, na mapenzi yako yatendeke kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana. Tupatane siku ya kesho. Kwa wale ambao wangependa kufuatilia kwenye YouTube, unaandika tu Warning of the Last Days. Warning of the Last Days, utapata haya mafundisho. Ama uandike Candlestick Ministry. Candlestick Ministry. Warning Voice of the Last Days. Sasa hivi hata tuko live, watu wanafuatilia historia ya ajabu, wanajifundisha ujumbe unaohusu kipindi hiki cha mwisho. Kwa hivyo tupatane kesho, na Mungu hawe nanyi na hawabariki sana.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.